Sina la kusema zaidi ya kumwambia tu kwamba apumzike kwa amani.
Manake kimwili ana watu, ndio maana tuko hapa. Lakini maskini mmoja anaitwa Lazaro alikuwa anakaa mlangoni pa huyu tajiri,
Hapa ni katika viwanja vya Leaders Club jijini Dar es Salaam, na kilichotuleta hapa ni kwa ajili ya kuja kushiriki zoezi la kuaga mwili wa marehemu Grace Mapunda, ama wengi wanamfahamu sana kwa jina la Tesa, na hasa wale wafuatiliaji wa tamthilia ya Huba ambayo inaendelea katika kisimbuzi cha DSTV.
alikuwa anakula makombo yanayotupwa, mbwa anatupiwa naye anakula, na huyu anaitwa maskini Lazaro.
Jambo kubwa ambalo tumekuja hapa ni kwa ajili ya kuja kushuhudia zoezi hili likiwa linaendelea.
Umaskini sio sifa nzuri, umaskini sio sifa njema, na umaskini haina maana ukiwa maskini ndio sifa ya kwenda mbinguni
Mpaka hivi sasa idadi kubwa ya wasanii wa maigizo, wasanii wa muziki, viongozi mbalimbali wa siasa, wakiwemo pia viongozi wa kiserikali wakiongozwa na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila wameshawasili katika eneo hili.
au sifa ya kwenda kwenye nuru. Hili ni somo ambalo nataka ulielewe katika upande wa binadamu anapoondoka duniani.
Hivi sasa kinachoendelea tayari ibada imekwisha anza, watumishi wa Mungu wakiendelea kuongoza, na kwa sasa anaoendelea ni mtumishi Boniface Mwamposa ambaye anaendelea kutoa darasa ama neno la Mungu kuhusiana na funzo letu kwenye msiba huu.
Tusipojifunza haya katika siku ya msiba na siku ya kumwaga, mpendwa aliyemtegemea Mungu, tutakuwa tunateseka.
Baada ya kufika katika eneo hili, Jambo TV tumepata fursa ya kuzungumza na baadhi ya wasanii, kuzungumza na baadhi ya washiriki wa ibada hii ili kujua wanamzungumziaje marehemu Tesa na nini hasa ambacho anatuachia kama funzo sisi binadamu ambao tuko hai wakati huu ambao tunajiandaa kwenda kumpumzisha katika makazi yake ya milele.
Lazima tujifunze haya, na unapomlaza mtumishi wa Mungu huyu, kila mmoja uondoke na somo la maisha. Maandiko yanasema huyu tajiri naweza kusoma mara moja katika baraka waliohusika kwa namna moja ama nyingine kufanikisha kumlaza vyema dada yetu Grace katika
Iba akituambie kwanza unamzungumziaje marehemu Grace, lakini wewe binafsi kwanza umepokeaje taarifa hii kwenye mazingira gani?
Kwa kweli mimi nimepokea kwa uchungu sana sana sana, kwa sababu tayari kwamba tumepungukiwa katika idadi ya wamama au wasanii, kwamba mmoja wetu ambaye ni Grace Mapunda amepumzika, hayupo tena duniani.
jina la Yesu. Kabla sijaenda kuhubiri, nini tunajifunza juu ya dada yetu Grace? Ukitaka kujua mtu unatakiwa kuangalia siku yake ya kuondoka duniani, maana ukiondoka kila mtu anaonyesha sura yake, kila mtu anaweza
Na kwa kweli nikizungumza kwa upande wa Grace, Grace alikuwa ni mtu mmoja ambaye ni mtu wa watu, mcheshi, anapenda kujituma katika kazi, yani ni mpambanaji, hachoki.
anajua hautakuwepo tena. Anaweza asije hata kwenye msiba, anaweza asihusike, lakini ukiona mtu mpaka amelala, yani ameondoka duniani na watu wamekusanyika namna hii, viongozi wako hapa, watu wa namna yake wako hapa,
Katika tasnia ya sanaa ya uigizaji, lile ni jembe tumepoteza. Ni jembe tumepoteza kwa kweli, ni pigo na ni pengo kubwa sana, hatujui kama tutalizibaje.
Labda mlifahamiana vipi na Grace Mapunda?
ni lazima tujue na tupongeze maisha yake kwamba alikuwa ni mtu wa watu na ni mtu aliyejulikana.
Grace Mapunda nilifahamiana naye kwenye kazi yetu hizi hizi za sanaa. Tumekutana katika kazi nyingi tofauti tofauti, tumekutana kwenye movie nyingi tu, tumekutana katika vikao tofauti tofauti, tunakutana, tunaongea, tunabadilishana mawazo, tunashauriana, na pia tulikuwa tunakutana kwenye ibada, maana tulikuwa tunasali wote Inuka Uangaze kwa Mtume Bodoza.
Na moja ya kitu tunajifunza kwa dada yetu Grace, unapoona watu wa kiroho tuko hapa, unaona watu waliokuwa katika taasisi yake wako hapa. Jua alijua kutengeneza maisha yake ya kimwili na maisha yake ya kiroho.
Anatajwa miongoni mwa watu ambao ameweza kucheza uhusika wa aina tofauti pale ambapo anapewa kazi ya kufanya aina hiyo.
Unapokuwepo duniani, tengeneza mtandao wa kimwili, tengeneza mtandao wa kiroho.
Hii inatoa taswira gani kwa wasanii hasa wachanga ambao hivi sasa wanaonekana kuja kwa wingi zaidi katika sehemu hii?
Watu wengi wanajisahau ukiwa duniani, una mafanikio kidogo, umejulikana kidogo kama dada yetu, kwa sehemu kubwa kila mtu anaweza kawa na ubinadamu wa kujisahau, lakini Grace hakujisahau kutengeneza mtandao wake wa kiroho.
Kwa kweli naweza kusema tu kwamba kwa wasanii ambao wanaokuja kwa sasa hivi, wao ni watu ambao wa kujituma, kwa sababu sanaa ina mapana zaidi. Sanaa inakuwa kila siku. Kwa hiyo wasibweteke kusema kwamba pale walichokijua waishie pale. Grace alikuwa anapenda kujifunza kila wakati. Hata akikaa na watu ambao wasanii ambao wanaanza, alikuwa anapenda kuwafundisha na kueleza kwamba nini cha kufanya.
Pigie Yesu makofi mazuri.
Ni msanii ambaye alikuwa amekaa kwenye kikundi, amefundishwa, akaifundishika, anafahamu sanaa ni nini na miko ya sanaa ni nini.
Mimi ninajua katika mambo ya kiroho Grace alijitoa namna gani?
Labda mmejifunza nini pia kutoka kwa Grace Mapunda?
Grace alikuwa anafuatilia ibada kwa namna gani?
Kwa kweli mimi nilikuwa naangalia yale ambayo nayaona yananifaa, basi nilikuwa najifunza kutoka kwake.
Grace alikuwa akikosa ibada anasikia amekosa kitu, lazima atawasiliana na mimi, lazima atatuma hata ujumbe kwamba niko pamoja na wewe baba.
Nilikuwa napenda uigizaji wake kwa sababu alikuwa hana paniki. Yaani ukimwangalia tu unaweza kufikiri kama ni masiara, lakini ndivyo anavyocheza na mambo yanaenda.
Nimepitia changamoto fulani, lakini Jumapili nitakuona.
Kwa sasa una kipi cha kueleza wakati huu ambao kimsingi tunakwenda kumpumzisha kwenye makazi yake ya milele?
Huyu ni mtu ambaye alitengeneza maisha yake na mtandao wa kimwili na alitengeneza maisha yake na mtandao wa kiroho.
Shida kuongea. Sina la kusema zaidi ya kumwambia tu kwamba apumzike kwa amani.
Manake kimwili ana watu, ndio maana tuko hapa, lakini kiroho alikuwa na watu, ndio maana tuko hapa.
Asante.